Jambo na karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa, na bado tunaitazama Mashariki ya Kati ambapo Israel imeamua kufanya mapambano dhidi ya mataifa ya Kiarabu pamoja na ya Kiislamu, na wakati huu ikifanyia shambulizi la kutisha Qatar. Israel imefanya shambulizi la kutisha katika mji mkuu wa Qatar, Doha, likidai kwamba mpango wao ni kuwalenga viongozi wa ngazi za juu wa kundi la wanamgambo wa Kipalestina la Hamas, huku kundi hilo likithibitisha mashambulizi hayo. Kituo cha televisheni cha Al Jazeera nchini Qatar kilionyesha video inayoonyesha moshi mkubwa ukizuka kwenye eneo ambalo kimesema ni karibu na makao makuu na makao rasmi ya mabalozi wa kigeni na zilizopo pia ofisi za viongozi wa Hamas wanaoishi uhamishoni nchini humo. Sauti ya milipuko mitano kwa mujibu wa Al Jazeera ilisikika kwenye eneo kubwa la mji mkuu wa Qatar, Doha. Ofisi ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu wa Israel imesema kuwa mashambulizi hayo yamefanywa na Israel pekee bila kushirikiana na mtu mwingine. Afisa mmoja wa jeshi aliliambia shirika la habari la AP kwamba mashambulizi hayo yalijiri majira ya jioni ya Jumanne ya Septemba 9 yalikuwa ni kwa ajili ya kuangamiza uongozi wa kundi la Hamas, akiwataja Khalil al-Hayya na Zaher Jabarin ambao Tel Aviv inawatuhumu kuhusika na uvamizi wa Oktoba 2023. Hamas yenyewe imethibitisha kufanyika kwa mashambulizi haya ikisema viongozi wake walikuwa wanakutana kujadili pendekezo la kusitisha mapigano lililotolewa na Rais Donald Trump wa Marekani ambalo tangu hapo walishalikubali. Hata hivyo, kundi hilo la wanamgambo wa Kipalestina lilisema viongozi wake wote walikuwa wamenusurika kwenye mashambulizi hayo. Qatar imelaani mashambulizi yaliyofanywa na Israel. Kwa upande wake, Qatar ambayo pamoja na Marekani na Misri ni mmoja ya wapatanishi katika mzozo huo wa Mashariki ya Kati na ambayo imekuwa mwenyeji wa viongozi kadhaa wa Hamas pamoja na wale kutoka Israel pamoja na Marekani, imelaani mashambulizi hayo iliyoyaita uvunjaji mkubwa wa sheria zote za kimataifa na yaliyofanywa na watu waoga. Katika taarifa yake, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Kigeni ya taifa hilo la Kiarabu, Majid Al-Ansari, amesema uchunguzi wa kina ulikuwa umeanza juu ya mashambulizi hayo na taarifa kamili ingetolewa baada ya uchunguzi huu kukamilika. Saudi Arabia, Iran na Umoja wa Falme za Kiarabu zimelaani mashambulizi hayo ya Israel, ambapo Teheran iliyaita kuwa mwendelezo wa tabia ya Israel dhidi ya uhuru na heshima ya mataifa mengine, huku Imarati ikisema ilikuwa inasimama upande wa ndugu zao wa Qatar mbele ya kile ilichokiita tukio la kihaini. Ubalozi wa Marekani nchini Qatar ulitoa tangazo kuwataka raia wake nchini Qatar kujificha kwenye maeneo yaliyoko salama. Awali, Rais wa Marekani Donald Trump aliwatishia Hamas kwamba kutokukubaliana na pendekezo lake la amani kungekuwa na matokeo mabaya kwao, kauli ambayo kwengine wanasema inaashiria rais huyo wa Marekani ni muungaji mkono mkubwa wa Israel na alikuwa akijua kilichokuwa kinapangwa, licha ya kulaani wakati huu juu ya mashambulizi hayo yaliyofanywa na Israel katika mji wa Qatar, Doha. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio ambayo yamejiri huko Doha nchini Qatar baada ya Israel kufanya mashambulizi katika taifa la Qatar ikisema kwamba imekuwa ikiwalenga maafisa wa Hamas, licha ya kwamba mataifa mengi ulimwenguni yamekuwa yakilani juu ya mashambulizi hayo akisema kwamba ni uvunjaji wa sheria za kimataifa. Mtazamaji, tutakuwa tukiendelea kukufahamisha mambo mengi yanayojiri kutokana na tukio hili la Israel kuishambulia Qatar bila sababu za msingi, kwa kile walichosema ni kuwatafuta Hamas. Endelea kuwa nasi mtazamaji, bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue mengi yanayojiri katika ulimwengu.